Wao walivyoniambia kwamba ukitaka unapewa pesa yako mkononi, lakini ukitaka unaingiziwa kwenye akaunti. Wakanambia basi sawa, tukifika mle ndani pesa inaingia, message utaiona, afu ndo wanakata. Cha ajabu zaidi ni kwamba yule aliyekuwa anapiga kelele hakurudi huku sisi tulipokuwa. Tuambia kimbia, kimbieni. Ha! Kitendo cha kusema kimbieni, kafunua hivi ile boxer, kwa sababu alikuwa amebaki kwenye boxer. Kafunua hivi ile boxer. Yaani katapakaa damu kuanzia hapa hivi kiunoni hapa. Yaani damu zinamchuruzika tu. Sasa mimi nikashtuka, nikanyenyuka, sio kushtuka, nikanyenyuka kwanza kabisa hivi naogopa. Sio vidole tena. Yaani wanakata mpaka sehemu za siri. Nipo ni yani nikimwangalia hivi naona kweli, yani almanusla maumbile yake yote yanyofoke.
Hello, mambo vipi yetu wa Fety Media, na tumezima kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa pale tu ambako nakuachia video hapa Fety Media. Na pia nikumbushe tu share na marafiki, ndugu, jamaa na majirani ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen kwa Fety Media. Bana, leo mbele tuko na mshikaji ambaye katika issue za hapa na pale za kutafuta ugali akajikuta anaangukia mikononi mwa watu ambao kuna habari nyingi ambazo zilikuwa zina trend sana mtandaoni kuhusiana na uuzaji wa vidole. So nakusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua ni yapi hayo yaliyomkuta huko alipokwenda. Bro, mambo vipi?
Da, fresh kaka, inakuwaje?
Fresh fresh, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Medi.
Bana Medi, wafuatiliaji wetu wanaofuatia hapa sasa hivi wangependa kujua kile kitu ambacho umetusimulia hapa baada ya wewe kufunga safari kutoka hapa TZ mpaka huko sehemu ambazo hizo biashara za kuuza vidole zinafanyika, ilikuwa vipi vipi yani?
Da, ni process ndefu kidogo, lakini najilaumu sana kwa asilimia kubwa. Kwanza nilipokea ushauri wa watu na nikiangalia mimi mwenyewe hali yangu ilivyokuwa kwamba kuna vitu nahitaji kuvisogeza mbele, lakini binafsi nilikuwa siwezi, vinahitaji pesa. Kwa katika kushawishiwa na makundi ya marafiki zangu, kuna mshikaji alikuja, alitokea Sinza nakumbuka. Kaja akawa ametuambia, akatupa process zote za kufika kule, wanafanya fanyaje na pesa analipa kiasi gani. Basi mimi nikashawishika vile. Kiukweli mimi nikakubali kwa moyo mmoja, nikakubali. Vidole ninavyo 20 juu chini vyote ninavyo, huku 10 na huku 10, vidole 20. Kwa hiyo nikipunguza hata viwili kimoja haiwezi kanikosti. Mimi nikakubaliana naye. Wakaniambia kwamba usafiri wanagharamia wao, wao wanachokitaka tu baada ya kufika kule ni kidole. Tena kidole chenyewe wanataka cha chini cha mwisho. Umeona? Mimi nikaona mbona simple tu. Maisha yenyewe ya nyumbani mimi najua mwenyewe, mkila mchana usiku hamli, mkila asubuhi basi mtakula usiku tena. Nikaona ngoja niende, mimi mtoto wa kiume inabidi nikaze roho. Basi tumefunga safari. Nakumbuka tulikuwa kama wanne, mimi yule mshikaji na vijana wengine wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Twaha, na yeye alikuwa anaishi Buguruni alivyoniambia. Umeona? Wengine sikuwaulizia kwa sababu yule mimi ndo nilikuwa nimekaa naye. Kwa baada ya kufika kule yule mshikaji katupa watu wengine. Yaani tulifika tu pale tukapewa watu wengine wakatupokea. Yule mshikaji hatukumuona tena. Umeona? Basi kilichofuata pale wale wakatuingiza kwenye gari, nakumbuka ilikuwa ni Alphard. Alphard sijui Noah ile, ilikuwa ni gari nyeusi. Tukaondoka, tukapelekwa kuna mjengo mmoja ni mkali sana. Tukaingia mle siku ya kwanza kwa sababu tulifika tumechoka choka nini. Tukaingia mle tukapumzika. Basi siku ya pili yake ndo zoezi ilibidi lifanyike hilo la kukata vidole. Basi mimi nikataka kujua kwanza pesa zile mshikaji alizosema wanalipwa ni kweli? Na kama ni kweli, kabla hajakata vidole pesa ziingie kwanza, kwa sababu unaweza ukafanya jambo pesa haijaingia afu wasikupe pesa.
Na pengine kwa upande wa pesa zilikuwa zinaingia vipi? Iza kwenye akaunti yako moja kwa moja au ilikuwa unapewa cash money?
Kuna aina mbili wao walivyoniambia kwamba ukitaka unapewa pesa yako mkononi, lakini ukitaka unaingiziwa kwenye account. Mimi nikaona ile ya kupewa mkononi hapa hapana, sababu unaweza ukapewa tu hela ile kwamba Hela zako hizi hapa, umekatwa kidole, afu tena wanakuja kukupola zile hela, huna nguvu tena kugombana nao. Umeona? Kwa mimi nilichokifanya nikaona pesa ingize kwenye account kwa sababu mimi natumia NMB, nikaambiwa niingizie. Umeona? Wakanambia basi sawa, tukifika mle ndani pesa inaingia, message utaiona, afu ndo wanakata. Sawa sawa. Akaanza mtu wa kwanza akaingia. Sasa kwa mbali nikasikia kelele nyingi sana. Kelele nyingi sana. Yaani kiukweli vijana huwa tunaponzwa na tamaa za kijinga sana. Zile kelele kiukweli zilinitisha. Mapigo ya moyo yakachange ghafla. Nikasema kama na huyu ni mwanaume mwenzangu anapiga kelele kiasi hiki, nini kinaendelea huko? Labda niwaambie tu Watanzania kwa ujumla, kiukweli wasije wakasikiliza ushauri wa watu kwenda kukata sijui vidole, sijui kuna milioni ngapi, milioni ngapi. Tukomae tu hapa hapa Bongo. Hizi 1000 moja zetu hizi tunazopata turidhike na hiki kidogo, maisha yanaendelea.
Na pengine before ya kwenda huko nje, na harakati hizo za kwenda kuuza hivyo vidole, pengine kuna mtu yote ambaye ulikuwa umemshuhudia wewe ambaye alikuwa ameenda kule na akarudi na hizo pesa na alikuwa katika hali gani? Tungependa kujua.
Hapana, sikuwahi kushuhudia, lakini ni mimi tu mwenyewe niliona kwamba kuna mzigo mrefu, amesema mzigo mrefu, nikashawishika mimi mwenyewe kwa sababu bro, mimi nafanya mziki, umeelewa? Siwezi kuendesha mziki wangu pasipo pesa, umeelewa? Kwa nilishawishika vile ili nifanye kupushi mziki wangu, lakini ni bora nikaze tu hivi hivi mdogo mdogo, najua nitatoboa, lakini sio kurudi tena kule kwenda kufanya mambo ya kijinga, sijui kukata vidole, no.
Kwa baada ya kelele zile ni kitu ambacho kiliendelea.
Baada ya zile kelele sasa mimi nikashikwa na hofu. Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba yule aliyekuwa anapiga kelele hakurudi huku sisi tulipokuwa, muda tumebakia sisi watatu. Nikamuuliza yule mshikaji wa Buguruni, vipi, mbona kelele zimekuwa nyingi sana afu wamesema wanakata tu mara moja kacha, mbona kelele zimekuwa nyingi kule? Akaniambia huwezi jua, we kaza roho na sisi maisha magumu Bongo. Nikasema basi sawa. Wakamchukua mshikaji mwingine, sio huyu wa Buguruni, wakamchukua mshikaji mwingine akaenda kapiga kelele nyingi sana. Sasa yule kwenye kupiga kelele nahisi alitumia kama mbinu fulani, kwa sababu kule bro, nikwambie tu sio vidole tu ambavyo anakata. Kumbuka yule wa kwanza alienda hakurudi huku sisi tulipowekwa kukaa.
Yeah.
Umeona? Kwa yule mshikaji alivyoenda kule yani baada kama ya dakika kama 5 hivi 7, bro alitoka kule mbio. Ujue mbio? Yani katapakaa damu kuanzia hapa hivi kiunoni hapa. Yani damu zinamchuruzika tu. Sasa mimi nikashtuka, nikanyenyuka, sio kushtuka, nikanyenyuka kwanza kabisa hivi naogopa. Huyu vipi huyu? Akatuambia kimbia, kimbieni. Ha! Kitendo cha kusema kimbieni, kiukweli mimi ni muoga wa maisha. Nilienda nikasukuma mlango, yani kama ulikuwa haujabanwa vile. Nilipita na mlango, yani niteke moja, mlango ukaachia, kusukuma mlango nikapita nje nikaenda. Yani hapa nikifunua hapa, kama unaangalia vizuri humu, hizi ni senyenge hizi ndo zilinichana chana hizi. Yani niliruka fensi, nyavu zikanichana chana zile, ili mradi tu nitoke kwanza mle. Nini shida? Yule mshikaji na yeye kaja anakimbia na damu zake, Mungu sasa sumani, naye karuka kakimbia. Lakini mwingine huyu wa Buguruni, yeye sijui hata alipita wapi kiukweli. Kwa baada ya kutoka sisi wawili pale pale kulikuwa na boda, kwa sababu pale kuna watu wanapita pita hata kwa miguu nini, ila ukiwa kwa ndani matukio ya nje huyasikii, ukiwa kwa nje matukio ya ndani huyasikii. Ni ngome kubwa, nyumba ya kifahari kubwa, umeona? Basi tulivyotoka pale kulikuwa na bodaboda. Mimi nilifanya tu kupiga mkono, sijui kilugha chao maskini, Kiingereza chenyewe ndio hicho cha kuibia ibia. Nikapiga mkono, bodaboda akasimama, nikamchukua yule mshikaji nikampandisha wa kwanza, yani analia, piga kelele kinoma.
Nikampiga piga bodaboda, nikamnyoshea, akanyooka, akakimbia.
Sasa ile kunyoka ina maana yeye alikuwa ameelewa hawa watu wanaelekea wapi?
Yani sasa yeye nahisi kwa zile damu alikuwa anatupeleka moja kwa moja hospitali. Umeona? Lakini tulivyofika njiani mimi nilisema tu stop, akastop. Nilivyomshika yule mshikaji hivi, ananiambia bro, nakufa. Nakufa. Nikamwambia shida nini? Akafunua hivi ile boxer, kwa sababu alikuwa amebaki kwenye boxer. Kafunua hivi ile boxer hivi. Huwezi amini, sio vidole tena. Yaani wanakata mpaka sehemu za siri.
Na kipindi hicho makubaliano, aidha kuna karatasi yote ya kusaini pale kwamba unaingia makubaliano kwamba sisi tunachohitaji ni kidole, baada ya kidole ni pesa yako, au ndio ile tu mnaswaga kama kuku?
Sijajua kwa wengine, lakini kwa upande wetu sisi walivyotuambia kwamba tukifika pale kabla hajakata kidole kuna pesa, kama ni unatumia benki, kuna si lazima ukitumia pesa message itakuja, kuna pesa itaingia na message itakuja, utaiona, ndio utakata vidole. Umeona? Lakini kwa wengine unapewa pesa yako mkononi. Basi mimi la kupewa pesa mkononi nikaikataa, nikawa nasubiri ile ya kufanyaje, na kuingiziwa pesa nione message kwenye simu. Umeelewa? Basi yule mshikaji alivyoniambia kwamba anakata na sehemu za siri, da, kwanza moyo ukanipasuka. Nikimwangalia hapo bado tupo njiani, bodaboda tumemsimamisha, nipo ni yani nikimwangalia hivi naona kweli yani almanusla maumbile yake yote yanyofoke. Maana yake vimebaki vimening'inia tu hivi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa pale kilichofanyika yule wa bodaboda, yani kwanza mwenyewe alivyoona ile hali kawacha pikipiki huyo kakimbia. Kwa mimi nikabaki tena na mzigo, nikasema sasa hapa mimi nakimbiaje? Mimi huku ni mgeni. Umeona? Nitakimbia.